Na mabwana, huu ndio usiku wa Uni Award 2023, msimu wa tano wa Uni Award hapa Julius International Convention Center. Mimi naitwa KB Kaniki Brown, mbunge mchongo. Nimepata ma celebrity wakubwa hapa nchini Tanzania. Mose Iyobo bwana msamiati. Eh bwana, hongereni kwanza kukuja.
Asante sana, asante sana mzee wangu.
How do you feel kufika kwenye tamasha kubwa la utoaji wa tuzo Uni Award?
Kwanza kabisa tuwape pongezi na hongera waandazi wa hii kitu. Wamefanya kitu kikubwa sana kukumbuka vipaji, lakini hususan katika dance. Sisi tumewabariki sana na ndio maana tuko hapa mzee. Yeah.
Bwana, leo uliomtazama ambaye amekuja kwenye kudansi, kwenye kucheza, kwenye kufanyaje, ulivyomtazama ndugu yangu, umeweka credit ngapi pale? Kwa sababu wanafunzi wengi ambao kama ukiwatazama hapa wana talent kubwa.
Yeah. Katika watu walio perform wote mimi nimewapa 100 ya 100, yani kwa sababu tunatakiwa tuwape moyo ili waone hiyo ni kazi ambayo inawezekana. Unajua unapomwambia mtu huwezi au hujafanya vizuri unamkata moyo na nini, lakini tunatakiwa tuwasupport vijana waje kufika kama kina sisi, ikiwezekana watupite, kwa sababu nyumbani kuna familia zinawategemea. Yeah.
Tamasha la Uni Award limekuwa ni platform nzuri sana ya kuwasogeza vijana kwenda kwenye fursa zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye tasnia wanaogopa. Mose Iyobo, najua kabisa wewe kuna watu ambao wanaogopa kuonyesha talenti yao, kucheza, wanajifungia ndani. Una wasanii watu ambao sasa hivi wanakutazama pale?
Niwaambie tu milango iko wazi na yani mziki ni mpana sana. Kwa hiyo wafanye kitu ambacho wanaona wao wanaweza kukifanya kwenye hii tasnia ya mziki, kwenye tasnia ya dance, kwa sababu watu wanaangalia na watu wanapenda vitu vipya. Kama umeona sasa hivi kuna amapiano na zime take over. Zamani mimi na mwanangu Msame tulikuwa tunavunja, siku hizi kuna amapiano na zimeshika time. Watu waoneshe vipaji vyao, wasijifungie, wasiogope, wacheze, yani waonyeshe, waonekane, dunia inawasubiri. Yeah.
Msami, wewe ni moja kati ya dansa mzuri hapa nchini Tanzania. Nafahamu kazi zako tokea nikiwa mdogo na kutazama na mpaka right now unazidi kustick kwenye game. Kikubwa zaidi cha kuweza kuwaasa vijana ambao sasa hivi wanachipukia kwenye soko zima la burudani hili, unawaasa nini ili wasustain kama wewe?
Kitu kikubwa ni kuzingatia kwamba unajua unapoingia kwenye fani unatakiwa uingie miguu miwili yote. Na nikisema unaingia miguu miwili maana yake kwanza unatakiwa uwe na mapenzi na hiyo fani. Pili unatakiwa ujitume kuweza kuhakikisha unakuwa bora kulingana na viwango vya hiyo fani. Kwenye dance sisi tunazingatia sana mazoezi, nguvu, ubunifu, kuwaza vitu vipya kila siku. Kwa hiyo wahakikishe wanafanya mazoezi, wanawaza vitu vipya kila siku. Sisi tulishafanya, Mose kafanya, mimi nimefanya, wakina Super Nyamwela wamefanya, wakina Sami Kuu wamefanya, unajua? Kwa hiyo na wao wanatakiwa waje wafanye, waonekane ili waweze kuzidi kuikuza hiyo tasnia ya ucheza muziki. Basi ni hayo tu.
Uni Award 2023 tunasema pinga ukatili wa kijinsia. Kwako kama Msami, umeitazama Uni Award 2023 msimu wa tano right now unafanyika hapa JNICC. Kuna vipaji vingi ambavyo viko huku. Nini cha kuwaasa Uni Award, watengeneze wapi, waongeze wapi ili mradi tasnia ya burudani izidi kusogea mbele?
Mimi naona kwa mwanzo ambao wanaenda nao uko vizuri kabisa. Unajua kila kitu ni hatua. Na kitu ambacho napenda ni kwamba unajua vyuoni tunasema huku ndio base ilipo. Unajua? Huku ndio base yenyewe ambapo ipo. Kwa hiyo waendelee kuhakikisha wanaifanya kwenye ubora na weledi zaidi, kutafuta sponsors wengi ili kuweza kuandaa usiku huu wa tuzo katika level ambazo mtu akiona aendelee kuzidi kuvutiwa zaidi. Mimi binafsi naona ni hatua nzuri na ni hatua kubwa sana. Hili jambo ambalo limefanyika leo hapa sio jambo dogo. Mapungufu ni machache ambayo hakuna sehemu ambayo mapungufu yanakosekana. Siwezi kuyasema mapungufu mbele ya kamera, lakini tukizima kamera naweza nikashauri kwamba labda hapa na hapa na hapa pafanyiwe kazi, lakini kwa walichokifanya mimi nasema safi, perfect.
Tunashukuru sana na hizo pongezi tumezipokea kwako. Mose Iyobo ni mmoja kati na wewe pia ya dance ambayo umeanzia zamani kitambo sana my bro, na sasa hivi tunajua kabisa sio kwenye Uni Award tu kuwaleta wasanii, kuwaleta wanafunzi kukaa karibu na wewe, hata natumaini hata outside wakati unapita na gari lako ukiwaona mtu ana talent, natumaini utamsimamisha na kuomba naye bana, fanya mdogo wangu hivi, fanya hivi, au mimi Kaniki, oa Kaniki, tangaza hivi uondoke mjini. Nicha kuwaasa bro.
Watie nguvu na bidii katika hiyo sanaa. Yaani umeona kama wewe ni mtangazaji, hakikisha unatangaza kweli. Na kama kuna dansa hakikisha anacheza kweli, asifanye masiala, kwa sababu Sanaa ni time. Je, unachezaje na hiyo time ili kesho uendelee kuwepo? Umeona leo unavyokuwa leo ndio unatengeneza kesho. Yaani ukichemka leo, kesho huwezi kwenda tena pale. Ndio leo mimi na mwanangu Msami tuko hapa kwa sababu ile jana yetu tuliicheza kweli. Ndio maana mpaka leo watu wana wale ni madansa walichezaga, wanacheza na watacheza. Yeah, iko hivyo yeah.
Msami, neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama pale, ambao wanaficha vipaji vyao waweze kuvionyesha.
Mimi labda niwaambie wazazi, mbali na elimu, unaona namna gani ambavyo vipaji vinaweza kuwatoa watu. Unaangalia kwa mfano Tanzania sasa hivi, ukiangalia fani ya mpira inazidi kukua, watu wanaendesha maisha, wanaajiri watu. Ukienda kwenye fani ya uigizaji kuna waigizaji wakubwa wengi. Ukienda kwenye fani ya uchezaji kuna wachezaji wakubwa wengi. Ukienda kwenye fani ya uimbaji kuna waimbaji wakubwa wengi. Kuna fani nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sasa hivi hapa ndani. Kwa hiyo tuanze kuangalia vipaji kuanzia chini, from the scratch. Yani mtoto anapoanza kukua, angalia anapenda nini. Usione kama kipaji ni uhuni, hizi sanaa ukaziona kama ni uhuni. Mose ana maisha, analisha familia na watu ambao wako nyuma yake, anaendesha gari nzuri, anakaa kwenye nyumba nzuri. Halikadhalika mimi na watu wengine wengi tunaendesha maisha kupitia hii sanaa yetu. Na humu kwenye sanaa kuna watu wana madigrii yao, kuna watu maprofesa huko kwenye sanaa. Yani tuondoke na ile mentality ya kizamani ya kuona kwamba ukiwa msanii umefeli maisha. Hapana, haiko hivyo. Sasa hivi wasanii ndio wamekuwa wana influence kubwa sana kwenye maisha yetu ya kila siku, kuanzia kwenye siasa, maana siasa ndio inaendesha maisha ya Mtanzania, maisha ya mwananchi. Kwenye siasa kila sehemu wasanii wanahitajika ili kuweza kutangaza mambo. Wasanii pia wanachangia kwenye pato la taifa, sio, unanielewa? Kwa hiyo watu waiangalie hii kwenye jicho kubwa, wasidharau. Ukimwona mtoto ana kipaji kiendeleze, tafuta mazingira ya kumfanya akue, anaweza kuja kukusaidia baadaye.
Mose Iyobo ni mkubwa sana. Swali la mwisho hili hapa. Serikali ya Tanzania awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imejitahidi au tunasema imejitahidi kutengeneza mfumo rahisi kwa wasanii ambao wanakuja kwa kuwapatia mikopo na nini. Neno moja kwa rais, neno moja pia kwa serikali, nini wakiongeze ili mradi chachu ya hawa vijana iongezidi kuongezeka?
Kwanza niwapongeze sana kwa kukumbuka sanaa, hilo la kwanza. La pili, wanafanya kazi kubwa sana, vijana tunaiona. Cha mwisho cha kuongeza ni nafikiri tu katika zile ngazi za watu waliopewa nafasi za kuwafikia wasanii zisimamiwe tu vizuri, kwa sababu kuna wasanii hawafikiwi, wanafikiwa watu ambao sio wasanii lakini ni kivuli cha wasanii, alafu wasanii wanakuwa hawajafikiwa. Bado malalamiko yanaendelea huko chini, mama anaona kama wasanii wamefikiwa, hawajafikiwa. Kwa ni vitu tu vya kuongea katika timu yake huko, vitakuwa sawa, wana mpango mzuri.
Msami.
Mimi naishauri serikali kama alivyosema Mose iende deep zaidi kuchimba. Uwekezaji kwenye industry uwe mkubwa. Tunahitaji kuwa na kumbi kwa ajili ya kufanyia performance za wasanii. Tunahitaji kuwa na msingi bora wa wasanii. Wasanii sasa hivi akiumwa kidogo anaanza kuingia kwenye media, kuanza kuomba michango. Tutengeneze mfumo ambao msanii atakuwa anapata mapato yake vizuri, watu wakati wapungue. Serikali ina mkono mrefu sana, inaweza kupunguza watu wakati. Ione namna ya kuweza kutetea maslahi ya wasanii. Wasanii wana kundi kubwa pia la watu nyuma ambalo linawatazama. Kuna wapiga picha, kuna sijui waandishi wa habari, kuna sijui mabouncer, kuna ma DJ, kuna watu nyuma wengi sana ambao wanasimama kwa ajili ya wasanii. Ukienda kwenye wasanii wa kuigiza kuna maproducer, sijui kuna watu wengi nyuma, watu wa kamera na nini. Kwa hiyo ni kundi kubwa sana kwenye jamii na ni kundi ambalo kama litashikwa vizuri linaweza likachangia kwa ukubwa pato la taifa. Wananchi kama Marekani, sanaa imeitambulisha Marekani duniani. Sio, unanielewa? Yaani dunia imeijua Marekani kwa sababu ya sanaa. Sasa hivi ukimtaja msanii wa Marekani, nenda vichochoroni wapi anajulikana. Mtu anaweza asimjue hata kwa sura, anamjua jina lake. Kwa hiyo sanaa ni uwanja mpana sana ambao tunaweza kutangaza vivutio vyetu kupitia sanaa. Yaani kuna namna nyingi sana ya kuwatumia wasanii. Kwa hiyo serikali itazame sanaa kwa jicho pana zaidi.
Nikushukuru sana. Hii ni Uni Award, usiku wa Uni Award nilikuwa nipo na Mose Iyobo, Msami Madansa, long time my brother from another mother, wametisha kinoma noma, lakini pia hata neno moja tia neno.
Bwana, mimi ni manager wa Monyo Gang, lakini pia niko na ndugu zangu Monyo Iyobo, Monyo, sorry. Lakini ukiachana na hivyo, tuna dance yetu class ambayo inaendelea.
Ndio.
Kwa yoyote ambaye ana kipaji aje kujumuika na sisi. Tupo, wasiliana na mimi, nitakudirect, utashiriki na Mose Iyobo, utashiriki na Msami. Tunachotaka kusema kijana, kipaji ni wakati wako wa kutumia kipaji, kwa sababu unaweza ukawa na elimu lakini pia elimu yako ukawa hauitumii. Kama una kipaji unaweza ukaitumia kipaji chako kufikia malengo yako ambayo unahitaji.
Hongera, kitu kizuri sana. Kuna dansi, kuna class la kudansi yeah, right now. Kwa hiyo kama wewe Mtanzania, kama wewe mwanafunzi unatazama sasa hivi, basi nenda kwenye darasa la majamaa, tutakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge wa mchongo, na ripoti habari hizi kutoka hapa Julius Kambarage Nyerere International Congress Center. See you next time. Bye bye.